Musa! Fundi! Fundi!
Naam. Ah, bosi.
Ah, hii miti nao wanaweka vibaya.
Nipo kwa huku bwana. Nipo huku.
Naona kule ushafunga milango.
Nishafunga milango kule kwa sababu nimeingiza vitu pale. Nimeona nimeogopa kuacha mlango wazi. Unajua nipo huku, kwa hiyo nikiacha mlango vitu kule.
Zile bomba umeweka kule chooni kabisa eh?
Zile bomba zipo chooni nimeweka, lakini kuna zingine zimebakia ni za choo kile cha kule nje, lakini kuna chumba kingine kile bado nimechimba hivi, lakini bado sijaingiza kabisa mabomba. Kwa hiyo hapa naweza nikaweka kesho yale mengine, alafu hizi hapa ni kwa niaba ya kumkuwekea hapa. Mzee gata.
Hizo gata.
Sasa yule nani Faza aliniambia kwamba maji nikiweka yapitie hapo kwa sababu ile shimo ndo liingie maji. Sababu mtakuwa mnatumia kwa kwenye kufulia na nini.
Na yule aloleta vitasa?
Yule vitasa nimevipokea, nimevifungia pia ndani hapo kwa sababu vile si vya kwenye vyumba, kwa hiyo nitavifunga nikiwa nafunga milango.
Sasa inabidi wakiwa wanatengeneza huku mtu alale asiondoke, maana hapa ndani vimekaa ndani. Sasa mtu akiondoka vitu vikiwekwa huku si vitaibiwa?
Ndio maana hapa nilikuwa nataka niseme kitu kimoja. Hapa nilikuwa nipate neti sasa. Kwa sababu madirisha si bado hatujaweka wavu, kwa hiyo sambu humu ndani ni wengi. Na jinsi ilivyofikia sasa hivi kuiacha peke yake sio vizuri. Sababu hata nikifunga milango lakini nakuwa na wasiwasi mwenyewe kwa sababu kuna zile bomba pale.
Ndio.
Kwa hiyo sasa naogopa wasije watu wakachukua.
Na hizo baadhi ya materials zilizobaki kama watu wanaendelea kufanyia kazi na inabidi zihifadhiwe vizuri ili mnapoendelea na kazi kusiwe na usumbufu wote. Si unajua kujenga gharama.
Lakini sema hapa ndo tunamaliza maliza. Simuona imekamilika eh?
I say umefanya vizuri sana. Mimi nimependa sana.
Kwa hiyo tusema
Hata huyu aloskimu amefanya vizuri, nimependa.
Nilikuwa namsimamia mwenyewe kwa sababu Faza aliniambia usiondoke, kaa naye karibu. Kwa hiyo nimekaa naye kutwa nzima. Mimi ndo namsaidia pia kuskimu. Kaondoka sasa hivi hapa.
Na hata imekanda ulikuwa wakati wanaweka, naona imenyoka.
Sasa hapo unajua mimi ndo kama ndo msimamizi. Kwa hiyo lazima niwe kila kitu nakiangalia kwa sababu wakikosea basi hata mimi naonekana na sifa mbaya. Kwa hiyo lazima nisimamie hapa vitu viende vizuri.
Kwa kuwa mmeshafunga mimi sina haja ya kuwasumbua, ila tu nimefurahi kazi nzuri.
Kama unataka kwenda kuona na ndani, mimi nakufungulia.
Muda wenyewe ushaenda na wewe nyumbani, nimepita tu mara moja kuangalia angalia, nikasema tu nipite niangalie angalie.
Aha. Ndio.
Niko sawa.
Safi kabisa. Ndio hivyo, sema nilikuwa niko huko nyuma. Kuna sehemu pale nilikuwa narekebisha rekebisha, lakini na kifusi nilikuwa najaza hapo. Pale unajua mvua ikinyesha maji yakitembea hivi kunakuwa kunachimbika hivi chini. Kwa hiyo nilikuwa naweka weka vizuri hivi mawe mawe yale na mchanga kidogo.
Basi sawa, kazi nzuri.
Basi ndio hivyo bwana, karibu sana. Karibu sana.
Haya, haya sawa. Kwa chochote mcheki mzee, nicheki mimi muda wote.
Kwa hiyo ndo unaondoka hivyo?
Mimi ndo naenda, sina muda kuweka ndugu yangu.
Safi.
Changamoto.
Hamna changamoto yoyote hapa, mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Niko sawa, changamoto labda kiufupi changamoto hamna, labda tu mambo ya kibinadamu ambayo hayo naweza nikayazungumza siku yoyote ile. Naweza nikayazungumza siku yoyote.
Mimi sitabiriki nitakuja lini. Kama kuna chochote wewe nieleze tu mimi nipate kwenda, maana sina muda mrefu kukaa. Maana sio vizuri sisi binadamu kama tunaishi pamoja lakini hatuishi pamoja. Ina maana kwa kipindi hichi chote tunafanya kazi pamoja.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo sisi sote ni binadamu. Huenda labda mimi nimekosea au Father akakosea au kuna kitu chochote.
Hamna, yani
Utuambie tu sisi binadamu, wewe sio vizuri, maanake wewe ni unafanya kazi sio mtumwa eh.
yani ni kweli.
Unatufanyia sisi kazi na sisi tuna. Kwa hiyo wewe sio mtumwa. Wewe tueleze tu chochote.
Hapana, yani katika watu ambao naishi nao mpaka nimesahau kabisa kama naishi na watu bure ni nyinyi. Yani nimesahau kabisa. Yani unajua kuna watu unaweza ukaishi nao, mtu akifika job sasa kwamba hawa sio ndugu. Lakini nyinyi mtu kujua kama nyinyi na mimi tu hatuna mahusiano yoyote ni kazi sana. Ndio maana sasa kuna vitu fulani mpaka nawaza nahisi kabisa kwamba na mimi labda nilipe hata fadhila. Nilipe fadhila kwa sababu umenifanyia makubwa sana. Lakini kuja kucheki, unajua kitu ambacho nachojiuliza hadi leo. Huwezi amini mimi namba yako ya simu sina.
Kwa sababu kama hapo umeona umeniita hapa.
Eh.
Nikitoka mbali hapo ulikuwa unaniita tu muda wote unajua. Kwa hiyo sio vizuri kabisa mimi kukosa namba yako ya simu. Namba ya simu ya mzee ninayo. Sasa kwa hiyo naye ni muhimu kidogo.
Hamna shida, ukimkosa mzee unanicheki mimi, haina shida.
Kuna muda mwingine mtu unaweza kuwa na shida binafsi, ukaja ukaanza mtu ukashindwa kuongea. Na watu wengine unaweza kuja unakuta unapoteza maisha kwa sababu ya dukuduku.
Ndio, ndio.
Lakini kwenye simu kidogo inaweza karahisisha. Lakini unajua madam wewe safi sana. Safi lakini.
Sema mimi ndo naenda hivyo, mimi sitabiriki huku nitakuja lini. Naona kwa siku zijazo nitasafiri. Mzee tu ndo mtakuwa mnamuona. Mimi si sana. Kwa hiyo kama utashindwa kumueleza mzee ndo nafasi yako kunieleza mimi sasa hivi.
Unasafiri?
Maanake mimi ndo sina muda sana hapa nchini.
Ndio hivyo bwana, Mungu hawezi kukupa vyote. Kama hivyo unapewa mali lakini unaweza kukuta kuna vitu vingine unaweza ukaongea na vijana kama sio waje kukusaidia. Sababu unakuta pale mzee saizi tayari unaweza kukuta sukari na mnyemelea, matatizo madogo madogo. Kwa hiyo unaweza ukaona uhitaji ukashindwa labda kwa mimi nina siri. Mimi kuja kuangamkia katika vijana, ndio maana mzee kanikubali sana kuniweka hapa.
Kwa sababu hiyo siri.
Ya mimi naweza, yani mimi naweza wa kunaniu. Mimi na uwezo kwa mfano, yani kwa mfano ukaamua kufanya kitu chochote kile na mimi, hamna mtu anaweza akajua. Hamna mtu anaweza akajua.
Mbona unaongea vitu sijakuelewa? Yaani kufanyaje?
Yaani si unajua kwa mfano kama wewe hapa. Wewe saizi hapa shida ya kula hauna. Shida ya kuendesha usafiri mzuri hauna. Shida ya nyumba hauna kabisa, ndo kama hizi zipo kibao bado ipo huko zikiwa hazijaisha. Lakini unaweza kukuta una kashida tu cha kawaida ambacho unaweza ukaona kama siri hivi, lakini dunia saizi imefika pazuri. Kiukweli kabisa unajua ukishafikia mtu ana, yani kwa mfano sisi watoto wa kiume tunajijua. Yaani hata the way tu mwili wa blow pale.
Sasa shida hiyo iko kwangu mimi, wewe umejuaje? Mbona unafunga funga? Yaani ungenieleza kwa sababu sina muda mrefu sana hapa kukaa, nimekusikiliza kibinadamu tu.
Basi mimi kama vipi nitakupigia simu.
Kwa nini unipigia wakati mimi unaniona hapa sasa hivi? Mimi unaniona ndo muda huu wa kunieleza.
Lakini mimi sio kwamba eti labda hata nikisema hivi unaweza ukasema mtu labda hana nidhamu au labda akazungumza kwa ubaya au labda ni kwamba huyu mtu hajitambui. Hapana. Mimi najitambua.
Ndio.
Kwa wema ambao unaonifanyia, kwa upendo ambao mnaonionyesha. Mimi nilikuwa natamani kabisa hata mimi pia nionyeshe uwezo wangu wa chochote kitu, kwa sababu mimi uwezo wa kukupa hela wewe sina, uwezo wa kukupa sijui mali sina, lakini mimi kuna kitu ambacho special najua kabisa, yani kiukweli kabisa uwezo ukakipata vizuri kama ukija ukipata kwangu, sababu mimi umeona mimi naweza kubeba simenti mifuko hata miwili kichwani, naweza nikabeba tofali nyingi tu. Umeona kama nyumba yote mimi ndo saidia fundi nimemaliza mimi ndo nikwambia tofali, mzege, nini nini, kokoto, nondo. Kwa hiyo mimi nina nguvu kabisa, yani kusema eti kile ile misuli misuli hivi. Kwa hiyo hii kitu ambacho naweza nikakusaidia mimi ni iko power yangu. Lakini kusema eti sijui labda nitakununulia simu nzuri
Power vipi?
Si kama hivyo yani kwamba unajua.
Aje.
Basi kama vipi utaongea kwenye simu. Mimi nitakupigia simu madam.
Yaani kukubali kupoteza huu muda wote, bora ningeondoka toka mwanzo. We nieleze kuna shida, kuna tatizo, power, sio vitu gani. Yaani umezunguka, umeongea vitu vingi mpaka umenipoteza network hapa yenyewe. Sijakuelewa.
Yaani unajua hao mablow hao wenye hela na kama vile unavyoona. Unajua mume wako yule unakuta mwili kama vile mkubwa. Nini eh. Kwa sasa kiukweli kabisa. Wewe kama mtoto wa kike unaweza kukuta mahitaji mengine yani wewe uenjoy kivile kama inavyotakiwa. So unaweza kukuta eti mimi nipo tu hapa najenga jenga na nyanyua nyanyua vitu kwa nguvu na nguvu. Unaona? Unaweza kukuta naweza nikakusaidia vitu vidogo vidogo kama hivyo.
Kwani wewe umechoka kazi hapa, si ndio?
Ah, mimi napiga kazi, mimi napiga kazi nalala hapa hapa, nataka nitafute neti ili niwe nalala.
Fanya kazi yako ile